Everyone, niajeni watu wangu, welcome to Bwoyze TV. I think mko fiti, na leo niliwaambia leo ni leo, niliamua kuwaletea mgeni, si mwingine, content creator anaitwa Mtukutu wa Njoro KE. And before that tuongee na mgeni wetu. If kama huja follow na ni mgeni, please follow. Ama kama ni mtu wangu na bado huja follow, please follow. Niaje kiongozi?
Salama sana mzee.
Uko salama?
Niko salama.
Mimi nashukuru kuona hapo.
Hata mimi Nashukuru.
sana. Okay.
Eh.
Ah, mimi nashukuru umefika hapa hivi kwa Bwoyze TV.
Asante, asante.
Kwa sababu mimi nataka ni support mavijana wa Njoro. Mimi nataka wani support.
Ukweli, ukweli. Ukweli, ukweli.
Hiyo ndio movement.
Ukweli, ukweli.
Na mimi niko nataka maybe kuna mafollowers wangu na pia wasee wana watch. Hawajui Mtukutu wa Njoro KE ni nani.
Ukweli, ukweli.
So nataka ujaribu kuelezea Mtukutu ni nani?
Mtukutu ndio mimi na huwa najituma sana na ndio maana nimefika hapa pia na nimeshukuru na nasema thanks kwa hii meeting ya leo. Eh.
Nashukuru pia mimi sana.
Asante, asante.
Ungeambia watazamaji unatoka wapi maybe?
Natoka place inaitwa Njoro. Hapa tu within tu Nakuru tu, ukiwa tu hapo tu feel tu uko safe. Na make sure pia mmefollow huyu msanii.
Kweli kweli.
Kweli kweli.
Na sasa wasee wengi wanajua ni content creator. Mimi kuna content zako nimepitia moja mbili tatu. Nimeona Mtukutu kile ambacho anafanya na appreciate that kwa sababu nikiona mavijana wanasimama wanapiga content, mimi nafurahia sana.
Ukweli ukweli. Ukweli.
So kuna ile swali nilikuwa nataka kuuliza. Maybe hii content creation, content creation, ulianzaje hii content creation?
Content creation nilianza ilikuwanga, unajua ni kitu nilikuwa na feel by the way. Na ilianzaga nikiwa shule, nikiwa raima. So ni ile yenye unajua kuna kuexpose, kuitoa. So nilikuja kuitoa time moja kulikuwanga na sherehe. Hiyo sherehe I think ilikuwanga ya Shiri. Huku tu Njoro tu huku.
Ashiri hapa, yeah, najua Ashiri.
Eh. So ni ile tu vituko vituko. Sasa wakati nilienda nika realize juu nilionanga video imepostiwa. Nikaonanga hivi na hivi na hivi nikaona by the way ni kitu iko ndani.
Iko ndani.
Eh.
Oh, so ni msee rudi akaipost.
Ni mtu alirudi akaipost ndio nikaona by the way huyu mtu ni difference na hawa juu behaviors na si behaviors mbaya. Kaona ni tu vituko hivi hivi, unaona pia kuna watu wana smile wanacheka Alafu unaona kuna wengine walikuwa wanaulizia na huyu mtu inaweza kuwa yeye ni mtu wa maana sana.
Wanacheka. Kwa maana sana.
Kweli kweli.
Kweli kweli, kwa sababu vile unasema uliona msee amepost hapo ndo kaamua kuingia kwa content
Ndio nikaamua nikaona acha sasa nikuwe ni take it serious.
Creation, take it serious.
Eh.
Na by the way imekuwa so far very well. Nashukuru sana kwa venye umesema, kwa sababu kuna msee hapo hivi nje alikuwa anashindwa, mimi nitajuaje ama mimi nitafanyaje?
Ukweli.
Unasikia Mtukutu wa Njoro KE venye anasema. Anasema yeye aliona kitu fulani imepostia video ilikuwa posted na yeye akakuwa inspired kufanya content creation, kufanya hiyo kitu.
Na hiyo kitu.
Mimi nashukuru sana kwa hiyo kwa sababu umeelezea wasee hapa. Na kuna hii content fulani niliona umepost kwa page yako kwa sababu mimi nafuatilianga sana content zako. Kuna ile mimba Safari Rally. Hiyo niliona kuna dem alikuwa anatoka anaenda like kupuke. Nilifuatilia sana. Na kuna bado ghetto life.
Ghetto life, ghetto life.
Ghetto life. Na nataka bado kujua hii ghetto life ulikama up aje na hiyo idea, kwa sababu naona ulishutia hapo hivi nda. How did you came up with that idea ya ghetto life?
Ah, hii idea ilikuwanga ni kitu nili hivi hivi wakati nilitoa hii video ya Safari Rally, hii demo akienda akipuke na nilikuwa nimemkataza. Hiyo video ilikuwa mrefu. By the way, Ilikuwa mrefu.
Ilikuwa mrefu?
Kwa video zangu zote hiyo video imekuwa mrefu. So wakati nienda nikaona by the way hii idea ya hii video imekuwa hivi. Tunaweza iweka yani something that itakuwa kama life. So unaona hii imekuwa video kidogo about Safari Rally.
Itakuwa kama Inspiration.
Sasa si tuiweke kama tuwe tutafuta vitu vingine itakuwa kama life. Nikatafuta vijana kama kulikuwa na Ranju, umewacheki, kuna mavijana kadhaa kadhaa huyo dem. Nikawaita nikawaambia aje, tunataka to make it something venye pia itakuwa inaangaliwa.
Pia itakuwa inaangalia.
Akaniambia unataka aje? Nikamwambia tumezoea kushoot video kidogo kidogo. Lakini sasa leo nataka tu come up na idea ya kitu mrefu. Mimi title nitatoa na nini nitatoa.
Mrefu,
Sasa ni nini kitu mtafanya? Mtaniambia ni aje mnataka.
Ni aje mnataka.
Kama mtakubali. Sasa hapo ndipo aliniambia wewe unaona aje? Nikamwambia mimi venye naona kitu tunaweza anza, tuanze tu na maisha ya huku.
Ghetto life.
Ghetto life. Ghetto life ya wapi? Ya Njoro. Unaona? Sasa akaniambia yeye tunaweza anza aje? Nikamwambia ni kitu simple.
Na kuna wengine walikuwa wananiambia, "Hey, leo tunaweza kosa, tunaweza miss." Kama usijali. Hii ni kitu tuna juu hii idea tumeitoa. So tutainini tu pole pole, pole pole tu.
Pole pole, yeah. Nashukuru sana kusema hapo hivi venye wengine waliuliza tutafanyaje, itaendelea aje?
Na niliona itakuwa mzuri kwa sababu ya pia mambo yenye tunapitia huku Njoro. Juu unakuta kuna watu wako huku, unajua unakutananga na mzee amepita tu, uona mjaji unaanza kusema huyu mtu ni mbaya. Si mbaya, huyu mtu maybe kwenye ametoka ako na mambo yake. Unakuta mtu hana kazi, unaona? So unakuta mwingine ako kazi but hajui venye nini inaenda, hajui venye mambo, unakuta mtu ako na stress zake.
Hajui vile mambo
So nikaona hii ni kitu yenye huyu akiwa na shughuli yake tunaiweka hapo, huyu akiwa na mambo yake tunaiweka hapo. So nikaona kitu mzuri tu ni tuiweke kama ghetto life.
Kama ghetto life. Kweli kweli. Watazamaji, mnasikia venye Mtukutu wa Njoro KE, the king of content creation here in Njoro, ambavyo anasema ghetto life ilikuja according to vitu ambazo watu wanapitia hapa hivi Njoro na pia ghetto. That's how inspiration ilikuja, na unasikia alikuwa na wenzake. Wenzake wakauliza hii kitu itaendelea aje? Because ni episode kadhaa zinaendelea. Wakauliza itaendelea aje? But sasa unaona Mtukutu mwenyewe aliwaambia mimi nitaonyesha vile inaendelea. Na through this inspiration tunapitia huku kwa ghetto, maybe mavijana crime, maybe vitu zenye wasee wanapitia huku hivi nje. Kuna vitu vingi sana. Hiyo inspiration ilitoka hapo hivi. Na mimi nashukuru sana kwa kuambia hivyo. Na kuna hii kitu nilikuwa nataka kuuliza. Content creation ya Njoro, mavijana ni wengi sana. Kuna wengi sana wameanza content creation, wengine wameacha maybe kwa sababu maybe wengine maybe wana familia ama mambo ya 1 2 3, au maybe wameshindwa kuendelea kukua ile creativeness, wameshindwa kuendelea.
Mambo ya hivi.
Content creation ya Njoro unaiona aje?
Kitu ya kwanza, content ya Njoro ukilinganisha pia na climate na venye kunaendelea kuko sawa, but kuna kuanga na challenges mingi. Challenges ya kwanza, mimi naamini Njoro na naamini watu ya Njoro wanaweza make juu wanaweza peana support. Kitu ya kwanza, Support iko.
Ni support iko.
Lakini sasa hii support inakujanga wakati wameona kabisa yule mtu amefanya nini, Ameweza, lakini hawataki kusikia ama kunini huyu mtu amekuwa.
Amefanikiwa.
Unajua, yes, atatoa video leo, ametoa kesho, alafu akiangalia views na akiangalia venye iko, msee ana give up.
Ana give up kweli.
Anaona sasa nilikuwa nataka kama wewe ni mzee wa Njoro, wewe ukiona kitu fulani, nini huyo mtu hata mmotivate, mwambie by the way umenini kitu fiti, umeshoot kitu fiti. Unaona hata yeye itampatia motisha ya hii kitu nimeambia iko fiti. Comment tu hapo. Wewe sema tu manze naona hii nini iko fiti. Hata peana hata idea, mwambie aje kesho video mtashoot, chukua sahani gonga gonga. Unaona? At least hata huyu mtu ata concentrate na content. Unaona? Ata concentrate na content. Lakini sasa akinini tu ametoa video moja, mbili, tatu, nimekutana na kadhaa hata wenye wengi tulianza nao, wengine wali give up. Unakuta mwingine ameenda ameambia mzazi, mimi madhe, mimi nimeingia na content nataka anaambia hapana. Mimi kama si kuchunga mbuzi, wewe chunga hizo vitu vingine sijui. Pia unaona support ya mzazi, support ya familia, hiyo ni kitu inafaa kukua pia.
Inafaa kuwa pia. Hapo vile umesema support ya mzazi, by the way, mzazi ni anafaa kumotivate sana. Kwa Njoro.
Hiyo ndio kitu Njoro hakuna.
Alafu bado venye Mtukutu amesema, kuna wengine walianza nao kwa sababu ume-upload video leo, unafikiri utapata hiyo 50 likes mara moja na hizo views maybe.
Views, nini.
Wengine wamegive up kwa sababu views hawapati, likes hawapati.
Kweli.
Watiendangi hivyo. Lazima hiyo consistency ndio wasee wakutambue, lazima bado hiyo consistency kila siku ndio wasee wakutambue. Haikuangi rahisi.
Ukweli, kwa sababu kitu ikoje rahisi ni kuna wakati tuna shootingi na kama huyo jamaa ni Tango Musa Muya. Kwa hivyo tuna shoot leo, nimeenda nimempata pahali fulani, tumevurugana, tumeanguka. So unaona unakuta pia umejichafua, umetumia time yako, Maybe hata unaweza kuta umeumia kidogo.
Yako, yeah.
Si unakuta pia utakuwa na mawazo. Sasa kama niko peke yangu.
Utakuwa na mawazo.
Niko peke yangu, umeenda home umeanza kwambia unafanya ujinga. Sio ujinga, ni kitu hiyo kitu anafanya ni kitu inambamba. Wewe mwambie, hey, mtoto wangu umekuja uko fiti. Na pia kitu naweza nataka kuambia watu ya Njoro, na muuliza swali mzuri sana hiyo ya nini. Leo nataka kuambia watu ya Njoro ni kitu moja. Unaona kitu mtu anapenda na kitu mtu anataka kufanya.
Nini, wacheni afanye.
Kumotivate.
Si ati wakati maybe ameenda juu kama saizi unasikia a young people wanaenda. Lakini ukiweza uliza huyu mtu alikuwa anafanya nini, hata ni ngumu kuelezea.
Hakuna.
Juu maybe alikuwa anakuja jioni, amelala, hata hutaki kujua iko aje.
Hataki.
Wewe muulize, "Hiyo ni nini ulikuwa una shoot? Hebu nione. Wacha nione nifanye nini?" Itampatia motisha. Hata unamwambia, "By the way, hata nataka hata ukuje tufanye kitu fulani."
Kweli. Na kuna swali nilikuwa nataka kuuliza. Nimekuwa nikicheki content zenyu na Musa Muya. Musa Muya, maybe mnaendelea na yeye content creation ama maybe mambo inaendaje?
Sasa hivi tunaendelea na yeye, but alikuwa akona ka shift ka usiku na saizi anaingia nini, akiingia usiku sasa mchana anapata, but tujemweka kwa ghetto life. Kitu tujafanya tujemweka kwa ghetto life ni nini yake haijafika, parts zake zijafika.
Haijafika.
Kuna role yake ya kucheza kwa ghetto life. Unaona kila mtu anakuanga na life. So kuna huyu anacheza. Sasa kuna ukicheki kuna hao wenye wana kama ma nini ma boys hawa tu wa mtaani wenye wanaitishana madeni.
Yeah, niliona.
So yeye role yake sio hiyo, na tutakuja tu kusema tu role yake atakaa si sahi. But kuna role yake. But ako yanakuanga behind, but ako.
Na maybe Ghetto Life. Maybe unaweza tuambia inafika season ngapi ama episode ngapi maybe?
Inafika episode 8. Itafika by the episode 8 na kutakuwa na ingine tu, kuna zingine mbili, but wacha kwanza tumalize hii. Sasa tutakuja kunini hizo zingine mbili.
Au zingine mbili.
But sasa wacha tu explain hii nyingine yenye inakuja itakuwa different na Ghetto Life juu hiyo itakaa kama unaona sasa hizi ni Ghetto Life. Hiyo sasa tutaanza kuihusisha kitu kama mapenzi mapenzi. Alafu sasa tukitoka hiyo tuanze kuingilia sasa shughuli za nyumbani.
Oh, ya nyumbani.
Ya nyumbani sasa.
Kweli nimekuelewa. Ghetto Life venye umesema inafika
episode 8, inafika episode 8.
Unaona ni kitu mrefu.
Na sasa hii tumefika episode 3 by the way.
Manze.
Episode 3 tusha post, tusha upload. Iko TikTok, iko YouTube.
Na maybe unaweza waambia YouTube vile unajiita maybe.
YouTube jina ni Mtukutu ya Njoro, TikTok, YouTube Mtukutu ya Njoro, Facebook Mtukutu ya Njoro, kila pahali.
Kweli kweli. Oya Mafans wangu, mafollowers wangu, nataka tufike kwa page ya Mtukutu wa Njoro YouTube.
Kweli. Kweli.
Kila place, Facebook, IG, TikTok, everywhere. Mumsupport, enda piga like, subscribe, view and share. Natashukuru sana hapo hivi sana.
Ah, kweli.
Ukiona mtu mwenye ameamua create an episode, an episode is not easy.
Ukweli.
Kuandika, kuchora kila kitu, wewe ndo director, wewe ndo writer, wewe ndo yani designer, kila kitu.
Challenges.
Sio rahisi. Ukiona msee kama Mtukutu wa Njoro KE anapiga content creation. It's kwangi easy. It's not an easy journey.
Kwangi easy.
Lazima ung'ang'ane. Lazima hiyo consistency ndo the key.
Juu before uedit, before uedit ujue ni juu hizi video unakutanga mzee amecheka ameona yote. Akiona yote anadhani hii video ati ni iko hivyo. Utakuta hutu tu video episodes ni 10.
Ni 10.
Yaani tu clips ni tu 10. So before ushikanishe hutu tu 10, tutakupea challenges because time.
Time bado.
Time bado before utafute, juu unajua pia unajiundia hizi kama introduction lazima ujiundie. Kitu ya kwanza lazima ujiundie juu unajua haiwezi anza hivyo hivyo. So ni kitu yenye ukiangalia hivi. So mi hata kitu ningesema ni moja. Sasa kama wewe hii idea yako huwezi pata na mtu mwingine.
Huwezi pata na mtu mwingine.
So kitu yenye nakuanga ni tupigeni support.
Kweli kweli.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Kweli.
Si hatuombi kitu kingine, tupigeni support.
By the way.
Na tutafanya kenye nyinyi pia mtatuambia. Unaona? So ukikuja useme ni Bwoyze hivi, tunakubali. Unaona? Tunakubali juu ni kitu tunataka tujiinue. Juu kama saa hizi hauwezi taka kusikia ati nimeenda kuiba pahali fulani. Na juu siwezi taka kuiba, wacha nifanye kitu inanifurahisha. Na kitu inanifurahisha ni hii. Na unaona ina motivate.
Ina motivate.
Ina motivate.
By the way.
Kweli.
Hiyo ndo Mtukutu wa Njoro KE ambavyo anasema. Lazima yani bado ujitume bado.
Ukweli.
Pia hii content creation yenye tunafanya, like yenye mimi nafanya, yenye Mtukutu anafanya, it's not an easy journey. Lazima upambane bado.
Si easy. Lazima.
Ukiona msee amejicommit ama mwajisukume, si rahisi.
Kweli.
So if kama wewe ni fan maybe, maybe wewe ni follower, piga tu support hapo hivi Njoro, kuna ma content creator ambao ni wengi sana.
Kweli kweli.
Na tunasukuma wote, tunashikiliana wote.
Tunashikiliana.
Tujue ni aje. Na kuna swali bado nilikuwa nataka kuuliza. Hapa hivi talent. Like niliona mheshimiwa honorable an aspirant Mr. Pambit. Pambit aliweka platform ya wasanii Music Fest.
Na si ya wasanii peke yake, pia ma acrobats, dancers, DJ, like it was a competition. So mimi nilikuwa nataka kuuliza aje. Kuna mtu kama Charity Kathambi.
Kweli.
Kama huyu ni aspirant anafanya hiyo kitu na MP mwenye kwa kiti saa hii afanye Kitu kama hiyo ya kusupport maybe content creator kama wewe, kama mimi na kuna wengine.
kitu kama hiyo. Wewe tumesahaulika.
So unaweza ongea aje? Uongeleshe maybe leader, maybe kama Charity Kathambi ama the officials wenye wako na ile hall ile ya Njoro.
Kweli.
At least hii content creation na hizi art tuko nazo tuziweke zionekane, kwa sababu tulikuwa na Deno wa Machuma the previous episode, episode 2, akaniambia walikuwa wanafanya acrobats hapo hivi.
Hapa hivi home craft.
Taekwondo walikuwa wanafanya hapo home craft, but it's so unfortunately wakafukuzwa, wakaambiwa tunataka kuweka hii hall ikuwe kubwa, wakafukuzwa. Tangu hiyo day mpaka hiyo hall bado haijaiwekwa hiyo kuwe kubwa bado, so walifukuzwa.
hadi saa hii
So mimi nataka kuongeleshe maybe hapo official ama mtu yote mwenye ako hapo mkubwa wa Njoro, tuta gain aje back ile hall ya Njoro?
Kitu ya kwanza na kitu nilikuja kurealize kwa hii dunia, kuna vitu tume release, tumeziachilia sana. Kitu ya kwanza, love. Hata love hakuna. Kitu nasema niseme love hakuna ni ile yenye hatujali. Unaona?
Hatujali, yeah.
Wewe hutaki kujua huyu anafanya nini, huyu anafanya nini. Wewe una gain kenye wewe unaona maybe kama saizi anasema, "Ah, si mimi na support watu ya mpira. Si mimi na support watu ya nini, watu ya waimbaji. Si mimi na support kitu fulani, dancer."
Dancer.
Ah ah, ifai kuwa hivyo. Inafaa kukua wewe unajua huyu mtu ako na talent fulani. Wewe unajua huyu ako na shughuli fulani.
Kweli, kweli.
Wewe waite uambie sasa iko hivi. Wewe ukisupport, wewe ukifanyanga kitu fulani, mimi sisupport ati huyu peke yake. Si mko hivi eh, nimejua mko hivi eh. Kitu mtakuwa mna need hata kama ni kitu kidogo juu. Hata sisi huwa tuna need. For example, tukishutia hii ni episode hii yenye inakuja, utakuta tumetoka hapa tumeenda Maili.
Location, yeah, that's Location.
Maili. Tukitaka kutoka hapo tunatumia nini? Tutatumia transport.
Transport.
Unaona?
Bado hiyo energy.
Unatumia energy, unafanya nini?
Bado time,
Unahitaji kitu kama maji kukunywa.
Okay, yeah, maji lazima.
Maybe mna shoot kitu saa 6 na mkifika huko ishafika saa 7.
Ishafika saa
So unakuta hadi wewe ukipiga hizo nini zako, mahesabu zako, unaona ai, hata uta give up.
Uta give up.
Unaona?
Uta give up.
So kitu mimi ningetaka kuwaambia ni msupport kitu kidogo tu. Wewe unaambia mtu si mko watu kadhaa hivi mnahitaji hivi ni sawa. Hata unawaambia hivi si mko hivi nyinyi wote, shughuli yenye mnafanya mimi ni include hii na hii kitu kidogo. Na kuna pia hawa ma incomings. Hawa incomings wanataka kutuonesha venye wanafanya.
Venye wanafanya.
Nimekutana na kadhaa wanatuambia mimi nikiingia nitawasupport.
Nitawasupport.
Mimi nikiingia nitawasupport.
Kitu
Na pia na wameishi hivyo. Wameishi hivyo by the way. Unaona? So ni kitu tunataka ikuwe reality.
Ikuwe reality.
Hata si tukijituma side yetu na nyinyi mnatutuma side yetu.
Kweli, kweli.
Si mnakuja mnatutumia, mnakuja mnajua ni Kiboizi anafanyanga hivi. Acha Si amekuja amefanya nini yake safi.
Acha tumsupport. Kweli, kweli.
Huyu mtu ametumia mic, ametumia nini na nini. Unaona? Mwambie mimi nashukuru. Kushukuru sina mdomo. Hiyo ndio inaitangwa love. Unacheki? Na love. Hiyo ndio love by the way.
Nashukuru sana kwa hayo. So kuna ile kitu nilikuwa nataka kuambia Mtukutu wa Njoro. Ile kitu nafanya ina inspire wasee wengi sana.
Kweli kweli.
Kuna ile bado content creation mlipiga na Deno wa Machuma. Ati huyu hataki ni kuputulu. Niliona bado hiyo content creation. Nimezipitia like kadhaa na umeinspire vijana wengi sana. Mimi naweza kuambia you are doing an amazing job.
Hata kuna kadhaa. Kweli.
You are doing an amazing job. Mimi nikiona mavijana wanajituma, hiyo ndio aim yangu bado. Na hiyo consistency ndio ina keep dream inakuwa true. Juu huwezi piga content mara ya kwanza ufikiri ati itablow mara ya kwanza. Mara ya pili huwezi fikiri itablow mara ya pili.
Walai. Unajua huwa tunabonga kama kuna msee anaitwa Jawa Creator hapa. Huyu msee akianza content hadi aliniita akaniambia, mimi nataka nifanye kenye wewe unafanyanga. Na nafanya hivi na hivi, wewe unaona aje?
Yeah.
Nikamwambia si wewe unaona unafanya hivi na hivi, ni include hapo tufanye pamoja. Tumeshoot kadhaa.
Tufanye pamoja. Na Jawa
Kuna huyu pia mwenye anafanya kama huyu mwenye kama Shosho.
Ah, Shosho.
Pia naye tumeshoot. So kitu mimi naweza kusema ni unaona sasa hiyo love ya tunafanya hivi na hivi na hivi, mnaungana mnafanya hivi iendelee.
Hiyo
Na mimi nasemanga mimi siwezi kunyima kitu yenye naweza fanya na unaweza fanya.
Kweli kweli.
We kama wakati niliact Ghetto Life hadi hao wameact yao inaitwa sijui ni Sijui ni citizen ama ni nini, kitu kama hiyo. Na ni poa, nilipitia pia nikaona ni poa.
Niliona hiyo
Nikaona ni kitu mzuri, but pia watu wanahitaji support.
Wanahitaji support.
Unaona? So unakutanga tuko wengi, but tukiungana na tuunganishwe na mtu fulani atuambie ni kenye mtafanya, mtasema hivi juu ukweli, najua hakuna mtu mwenye anajiweza. Ukiweza hivi unahitaji kufanya nini? Basi. Hapo mimi pia na appreciate kwa sababu niko na bosi mwenye pia ananielewanga.
Oh.
Huyo mtu ananielewanga. Sasa unakutanga nimempigia simu nimwambie nataka kwenda ananiambia ni sawa. Enda shoot. So unaona huyo ni mtu mwenye wa kwanza juu akiweza kataa nime give up.
Umegive up.
Unaona?
Yeah.
Ah, maworkmate wengine unakuta ai unafanya kitu mzuri.
Kweli.
Unaona? So hiyo inspiration iko fiti na kwenye wanaangalianga pia nasema natamani kufanya hivi. Fanya, unaweza fanya. So pia kuna kaboi tuna acting nako. Kana kwanga kadogo.
Oh, ni kadogo.
Ni kadogo. Na hao kamzee kanakuja kananiambia mimi nataka tushoot video ya leo. Umekuja, umefanya kitu fulani na mimi nimefanya. Ai, na mimi namwambia unaona hivyo venye umesema ndivyo tutafanya. Sasa mimi nitahadisia kutoka design ya kutoka na kuingia. Juu unaona hako kamekuja na idea ya kitu fulani.
Ya kitu fulani.
Pia idea zinakuanga. Nimekutana na kadhaa, kuna pia wengine but kuna wengine vijana fulani tulishootigi nao moja ikakuanga late. I think walinayo wakapigiwa kelele na mama yao mpaka wakanyang'anywa simu. Kutoka hiyo siku hadi sijaiona. So unakutanga mzazi mwingine.
Balance.
Angalia mnini, wewe usimpigie kelele. Wewe muulize umetoka kufanya nini? Enda angalia maybe utaona sawa. Huwezi kuwa unapenda kitu fulani na yeye hapendi.
Na hapendi.
Msupport.
Kweli kweli. By the way, hii inspiration inatokananga kwa mzazi mwenyewe. Ambao ni mzazi.
Kweli.
Mzazi akikwambia kijana wangu nafanya kitu amazing, unazidi kusonga more higher. Yaani unakuwa hiyo motivated na inspired. Unaona? So mimi nafurahia sana tuko na mtukutu hapa hivi, amewambia 1 2 3 about life vile inaendelea. It's not an easy journey.
Kweli.
Na mimi niko nataka kusema kitu kama hii juu kwa sababu niko na content creator hapo hivi. Pia mimi kuna movie nimeandika. By the way, ile kitu mjaijua, I'm a script writer. Mimi huandika bado movie.
Kweli.
Kuna movie naandikia. Na ni movie but ni skit. Ni skit but ni movie nimeiandikia already. Na hiyo movie lazima nitaweka Mtukutu wa Njoro KE, lazima nitamweka na ma content creator wengine.
Kama uko hapo na unaweza fanya kitu hata kama ni kitu kidogo, wewe tu sema tu, wewe tu kamu, hatutakataa. Wewe kuja tu useme najua pia ukiunganisha idea na idea nyingine ina ni nyingi mnatoa kitu.
Inakuwa great.
Ukweli.
Inakuwa the comment.
Ukweli ukweli.
So hiyo ndo nilikuwa nataka kuambia Mtukutu. Hiyo movie nikiandikia vizuri, ni structure vizuri. Hiyo nishaandika script yote nishaandika, but nataka kuireview ikuwe best. Alafu nitawaambia.
Ukweli.
Bado niko na creativeness idea kibao. Nataka nizikamilishe one on one. One at a time. Na maybe mimi niko nataka kuwaambia watazamaji, kuna zile challenges, kuna zile obstacles maybe msee hupitia katika content creation. So mimi niko nataka kuambie maybe kuna msee ako hapo hivi, umwambie challenges zenye umekuwa ukipitia. Kwa sababu unajua wengi wanakuona kwa kamera wanaona ni soft, ni kuenda tu. Kama ni hiyo video unapiga, kuna ile kucut kucut kucut, ikuangi perfect.
Sasa kama mimi nikiweza ambia msee ati saa hizi mimi venye niko hivi niko na
So Mtukutu, vile ulikuwa unasema, wengi wanaona hapo kwa kamera wewe uko, lakini hawajui venye unapitia.
Unapita Challenge zinakuaga.
Kama vile umesema kuna chuma.
Unajua unakutanga, unajua kuna time pia tuna postpone video. Nakuta leo nimeamka kuna baridi. Nakuta inavuta baridi. Ukipiga hesabu unaona inabidi tu mpostpone.
Inakuwa ni noma.
Unaona sasa inakuwa ni noma, ni challenges zingine Kibao sana.
kibao. Zinakuwa ni noma sana.
Lakini inabidi tu tunavumilia Na nini.
Inabidi.
Hivyo tu.
So mimi najuanga ukisikia jina inaitwa success, success inakuanga a series of small wins. Leo nimeshoot moja, kesho nimeshoot ingine, ni a series.
Kweli, kweli.
Yaani huwezi kaa hivi ati uamke leo ati maybe ni hiyo content creation ama maybe ni hiyo biashara maybe unataka kufungua ama maybe ni kitu yoyote ile, either wewe ni dance ama nini nini nini. Success ikujagi overnight.
Ah, ng'ang'ana.
Eh, ikujagi overnight.
Jitume.
Yes, kuja na siku moja.
Na usiseme ati mimi kitu fulani inanizuia, hakuna. Hakuna. Mimi sijaisema ati yes, unakutanga kuna baridi, nasema nimepostpone.
Umepostpone.
Lakini sitasema ati sitaifanya.
Utaifanya.
Ah, ikifika kesho mimi niko sawa.
By the By the Hiyo ndo hivyo ndo wenye kuko.
Twende, ninafanya.
Mtukutu amewambia the obstacles zile anapitia, zile pia sisi ma content creation hupitia.
Tunapitia.
Haikuangi rahisi.
Haikuangi.
Ukiona wasee kwa kamera, ni zile behind the camera.
Behind the camera, bwana.
Kuna mambo ni mengi. So mimi niko nataka tukimalizia malizia, Mtukutu wa Njoro KE. Kuna maybe upcoming content creator ama kijana hapo anasema mimi nataka kuwa kama Mtukutu wa Njoro KE. Mimi nataka kuwork na yeye. Mimi naweza pataje Mtukutu ni msupport maybe na kitu fulani na fulani na fulani, ama aseme mimi niko na idea na niko na maybe mashini, lakini sasa sina hiyo courage ya kutokea kwa kamera na kufanya hiyo content creation. How can you inspire a young person maybe anatuwatch hapa, ama mtu mkubwa maybe mwenye anatucheki hapa hivi, ama mtazamaji mwenye anatuangalia hapa? How can you inspire a young person maybe mwenye anataka kuingia kwa content creation?
Mimi kitu naweza kuambia, usiangalie age. Ati niko na miaka ngapi? Ah. Unakuta kuna mtu yako 40, angalia mtu kama Eric Omondi. Huyu mtu tunamwadmire, mtu ako 50 but anafanya kitu smart.
Eric Omondi ako 50.
So usiangalie age yako. Fanya kenye inakupendeza. Unaona kama saa hizi nimesema ati mimi hii kitu nimefunga ati juu ya age yangu. Itakuwa sijafanya kitu ninafaa kufanya.
Kweli kweli.
Eh?
Kweli.
Wacha wewe create. Na ukikuwa na uoga pia unaweza unajua pia tukijoiniana hivi tunatoanga tuna niningi, tunatoanga uoga, tunaambiana tunapea mtu courage.
Courage, yeah.
Usiogope. Wewe ni DM. Si hata unaweza kosa kuni DM mimi, DM huyu. Umwambie mimi nimekosa kitu fulani, inafanyangwa aje na aje.
Hivyo.
Hatuwezi kunyima idea.
Ama unataka kuanza.
Hatuwezi kunyima idea. Na pia kama unataka kusupport, DM. Kuna nini Mickey Bwoyze, kuna nini hapo Mickey Bwoyze TV, usiogope. Ukimuinua leo, naye ainue mtu mwingine, naye huyo mwingine aende ainue mtu mwingine, tutarudisha love yenye tulikuwa nayo.
Kweli kweli.
Kweli kweli, tutarudisha love yenye tulikuwa nayo.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Mimi nashukuru sana Mtukutu kwa sababu umeongelesha hapo hivi watu, especially ma content creation.
Kweli kweli.
Hata msee yote, hata kama wewe si msee wa content creation, usi give up.
Usi give up.
Chochote unafanya, jisukume.
Ujue ni mzuri.
Yeah, jua ni mzuri. As long as unajua ni mzuri na unajua the target and the goal. Keep on pushing, man.
Keep on.
Pia sisi ati rahisi. It's not easy, bro.
Na usiseme ati yeye miaka yangu hainiruhusu. Hakuna miaka. Na unajua pia mabeste kama unakutanga wakati sasa, for example, sija create, unajua pia niko kazi. Unakuta nikiwa kazi kuna mtu anakuja ku make jokes na mimi. So wanadhani design huyu mzee anakuanga aki make jokes, Akinini, anasahau hiyo si joke, hiyo ni content.
Aki make jokes. Ni content.
So analeta pia mpaka matusi. So unakutanga wewe kuja tu fanya nini yako, acha kunini pia hiyo ina give up. Kuna mzee aliingiliwa tukio na yeye.
Aliingiliwa?
Kuna jamaa tulikuwa tunaactingi na yeye. Unakuta wasee sasa hao majamaa. Hao majamaa tu actingi nao, lakini hao ndio wa kwanza kusema, aka jamaa sijui kanafanyanga nini, kanavaa kama nguo sijui zinakaaje. Wacha kumwambia hivyo. Wewe anang'ang'ana, na kama wewe huwezi wachana nayo. Wewe wacha yeye afanye. Ndio maana anafanya. So ukimwambia sijui ati juu na nini, hapana. Yeye hata anajaribu kukuliko.
Kweli. Unajua ile kitu nikuja kuieleza Mtukutu. Unaona ule msee watu wanakuanga na wivu ile kitu wewe umeshindwa kuifanya, mwingine ameifanya. So hao wasee wanapatanga hiyo wivu inafanya wakutukane, jaribu kuangusha, kwa sababu si wote. Kuna wenye wanakusupport, wanasema, "Eh, huyu ni Mtukutu.
Iko. Iko wengi.
Ako wa kwanza hivi, yani die hard fan."
Mimi nakwambia na kuna time hadi nakuanga nimekaa tu hivi tu nasikia mtu amekuja, uje post, na naambia ndio na post saa hizi. Iko na si wadogo, ni watu nani. Na hao ndio sasa tunataka. Hao ndio tunakuta mtu amesema, aya, nimekuona umepost na Mickey Bwoyze mnaenda inga. Naambia ndio. Sema tunaingo. Sawa, wewe kitu utafanya, make sure ume like, umesubscribe ndio usimiss. Hakuna kitu utamiss. Unaona? Utupige. Unajua si ati support tunataka ati sijui turushie kitu kwa M-Pesa. Si tukiona kenye unatusaidia ati unaona video unasema hii iko sawa. Hiyo kitu iko sawa.
Unapiga like, Una follow.
Unaona inatupatia motivation ya tufanye better.
Motivation.
Juu mimi siwezi kudanganya, design tulianza na venye tunaendelea ni different.
Ni different.
So unaona mzee akikuja atupush aseme, hey, mko hivi, mko wewe na wewe na wewe, mimi kitu ninaweza toa ni kamera.
Ni kamera.
Unaona?
Yeah,
Nimewapatia kamera. Hiyo kamera itatusaidia. Unaona? Ukuje na idea useme, hey, mimi kitu nimeona niko na hii nia hivi. Itatusaidia.
Wewe kama uko hapo unatuangalia unasema, mimi hata ninaweza producia pahali penye kanyumba tu hivi tu kwenye tu mtanini kwenye huyu atakuwa anafanya hivi, tutashukuru.
Atakuwa
Unaona? Tutashukuru na tuta appreciate. Na kama wewe ni MP, MCA unatuangalia, unauliza sasa maybe nimesikia sifa za hawa, mimi nataka kusaidiaje? Ukweli tunataka usaidizi. Usaidizi yenye tunataka ni kesho isifanane na leo.
Yeah, isifanane.
Unaona? Kesho isifanane na leo. Na tutashukuru sana.
Sana, sana.
Unaona? Because kitu tunahitaji ni support na love.
Kweli kweli. Support na love. Na tukimalizia Mtukutu, nilikuwa nataka uongee na mafans wangu hapo hivi. Mtazamaji mwenye anakuangalia. Nilikuwa nataka tukimalizia malizia, waambie mambo ya mwisho tukimalizia malizia, waambie
Tunaweza kuambia make sure umefollow, umelike, pia umesubscribe. Na kama uko na idea yoyote ama uko na nini yoyote, DM. Wewe mwambie nina prefer hivi na hivi na hivi, hatutakataa.
Tutasaidiana.
Unaona? Hiyo ndio inaitangwa kunini. Unaona? Na hiyo ingine tungojeni tu episode 4. Ni hivyo tu.
Episode 4. Na barabara tumemaliza kipindi. Tumekuwa na Mtukutu. If kama hujamfollow, please follow him.
Kweli.
Pia follow Bwoyze TV hapo hivi. Kwa kila mahali, kwa Instagram, TikTok, Facebook, everywhere, kwa kila mahali. Follow Mtukutu kwa kila mahali, Instagram, Facebook, YouTube. Enda ucheki Ghetto Life. Anasema ni mpaka episode 8. Unaona ngoja nini?
Iko. Enda angalia.
Mambo ni mbaya.
Mambo ni mbaya. Na pia kama unaweza join, useme mimi nimeona ni join episode next, hatutakataa.
Mambo ni mbaya.
DM tukupange.
Yeah. DM tukupange, anasema DM tukupange.
DM tukupange. Hiyo ndio form.
Usiogope.
DM tukupange, usiogope.
Yeah. Kama unajiaminia, tokea. Na tumefika mwisho.
Tutakupanga.
Asanteni sana mafollowers wangu, watazamaji asanteni, pia wageni wenye wametujoin leo na wamefollow leo, asanteni sana. We meet to the next episode ambao ni episode 4. Itakuwa ina happen kila Sunday.
Kila Sunday tutakuwa tuned.
Asanteni.
Thank you.
I'm out. Kabisa kiongozi.
Safi safi.
Kabisa.
Wazi.
Na kuwish good luck.
Hata wewe mzee.
Haya.
Safi.